Majina naitwa Upendo Mwakyusa, mimi ni binti wa Kitanzania, mwanzilishi na mkurugenzi wa taasisi ya Call for Environmental Conservation. Wazo langu kubwa, ninatamani kuona kwamba wanawake pamoja na vijana wanapewa nafasi kubwa sana katika miradi ambayo itawagusa vijana, miradi ambayo itawagusa wanawake, kwa sababu tunafahamu kwamba athari za mabadiliko ya tabia ya nchi zinamuaffect kila mtu, lakini kwa namna ya tofauti zina affect wanawake, especially wale wanaotoka katika grassroots communities. Kwa hiyo ninafikiri kupitia summit hii tunapoelekea katika COP28, viongozi wa Afrika watakuja na mipango, watakuja na mapendekezo ambayo kabla ya kuelekea katika mkutano ule, sisi kama Waafrika tutakuwa na sauti moja na lugha moja ambayo itatuwezesha kuliweka bara letu la Afrika katika mazingira mazuri ya kukabiliana na changamoto hizi kwa ajili ya maendeleo endelevu.
My name is Cosmas Kipruto Kevin. I'm a youth, a Kenyan youth. I come from
Jina langu ni Cosmas Kipruto Kevin, kijana wa Kenya. Ninatoka kaunti ya Elgeyo Marakwet. Mimi kuwa hapa kunaniwezesha kuelewa pia kushiriki na vijana wengine. Niko hapa tangu wiki iliyopita nikijua kwamba sisi vijana wa Afrika tumefikia azimio la jinsi tungependa kushiriki katika kuhifadhi mazingira. Kwa hiyo kwa sasa naamini nimepata mengi na ninaamini shirika letu lina taarifa kamili ambazo tutatekeleza kama sehemu ya miradi tunayoendesha kwa sasa kama shirika. Tunataka na sisi kuwa sehemu ya watu ambao wangependa kufikia lengo la miti milioni 2 katikati ya mwaka ujao. Kwa sasa tuna kitalu cha miti milioni 2 na ninaamini katika miaka 10 ijayo tutakuwa tumefikia karibu miti milioni 8 katika eneo lote la North Rift. Na hivyo ndivyo naweza kusema kwa sasa.
Within the next 10 years, we will have achieved as an organization of around 8 million trees to have planted across the entire North Rift region. And that is all I can say for now. Thank you.
Kwa jina naitwa Sei Huseni, ni mwakilishi wa Spice Warrior Tanzania. Mimi kama kijana napenda kufurahi kujumuika katika mikutano kama hii, lakini kikubwa zaidi ambacho ninachokisisitiza kama kijana, nilichokiona ambacho bado tupo udhaifu tunao mkubwa sana, ni masuala mazima ya elimu. Mabadiliko ya tabianchi au mazingira mazima kwa ujumla, wananchi wengi au vijana wengi bado hatuna elimu zaidi ya kuhusu masuala ya mazingira. Kwa hiyo hii ni gap ambayo inatufanya sisi, ndiyo ni mabadiliko ya tabianchi, lakini hatuna elimu ya kuweza kupambana na hayo mabadiliko ya tabianchi. Hivyo katika huu mkutano unanifundisha mimi kama kijana kuweza kutambua elimu ni kitu cha msingi sana katika kupambana na haya mabadiliko ya tabianchi. Napenda zaidi katika mitaala yetu ya elimu tuweze kuingiza masuala mazima ya mabadiliko ya tabianchi na mazingira kwa ujumla.